Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwenye somo jingine. Je, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu? Ndugu zangu, kwa miaka mingi nimekuwa nikisikia watu wanasema, tena watu wakubwa walionishinda umri, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na wengine hata husema wengi wape. Wapendwa, tuangalie Mungu anasemaje, kwamba je, ni kweli sauti ya wengi ndio sauti ya Mungu? Lakini mimi naona sauti ya Mungu ni sauti inayosema kweli na haki, ndio sauti ya Mungu, bila kujali ina wengi au ina wachache. Ukweli ni kwamba kwa walio wengi, ili kupata majibu sahihi katika jamii, husikiliza matajiri wanasemaje, wazee wanasemaje, wenye familia au ukoo mkubwa wanasemaje, na watu maarufu wanasema nini. Wapendwa, lakini kwa Mungu sio hivyo, sio hivyo kabisa. Mungu wetu haangalii idadi ya watu, anachoangalia ni mtu mmoja au wawili au watatu, vyovyote vile, lakini wanaosema au anayesimama na mambo manne yafuatayo yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 14. Mambo manne yafuatayo. Hebu sikiliza hayo mambo manne. Kwanza anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Hapa katika andiko hili tunazipata sifa nne ambazo Mungu anapenda tuwe nazo. Sifa nne hizo ni zipi? Moja, uwezo wa kutafuta. Pili, tuwe wenye bidii. Tatu, tuitafute amani. Nne, tutafute utakatifu. Hayo mambo manne ndiyo mambo ambayo Mungu wetu anahitaji tuwe nayo, tuyafikie ili kumpendeza. Kwa hiyo Mungu wetu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo anatafuta mtu mmoja mwenye uwezo wa kutafuta kwa bidii, kutafuta amani na kutafuta utakatifu. Sasa hebu tuone sauti ya wengi ndiyo sauti ya Mungu kweli? Lakini katika Yeremia sura 5 mstari wa kwanza Biblia inasema, pigeni mbio huko na huko katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba yupo mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huu. Kwa kutafuta ni mtu mmoja, angalau awe mmoja tu, lakini anayetenda haki alafu mwaminifu. Lakini akipata mtu anayependa haki na mwaminifu, atausamehe huu mji. Haya, tuangalie Ezekieli 22:30. Biblia inasema, Mungu anamwambia nabii Ezekieli, nami nikatafuta miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Anatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Wapendwa, akisema mahali palipobomoka ana maana ni mtu atakayefanya wajibu wake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni nani ambaye yuko tayari kusimama afanye wajibu wake kwa ajili ya kazi ya Mungu? Ndio hapo wanaposema atakayesimama mahali palipobomoka. Wapendwa, hapa tu kwa maandiko haya mawili nimeshaanza kugundua kwamba sauti ya wengi sio lazima iwe sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inaweza kuwa hata ya mtu mmoja, kwa sababu hapa anasema anamtafuta angalau mtu huyu. Na nikiangalia wakati Mungu amemtembelea Ibrahim pale walipokuja watu watatu, lakini kumbe ni Mungu mmoja, wakamwachia taarifa Sara kwamba atapata mtoto. Walifika mahali wakasema, kwa nini tuondoke bila kumjulisha mtumishi wa Mungu Ibrahim kwamba Sodoma na Gomora inakwenda kuangamia? Akamwambia, je, kule kuna watu 40 ambao wanamtii Mungu, tuweze kusamehe huo mji? Akasema wakiwepo 40, akasema ndio nitasamehe. Ibrahim akagundua 40 hawapo. Wakiwepo 20, Mungu akasema nitasamehe. Wakiwepo 10, akasema nitasamehe. Wakiwepo watano, wapendwa, alishusha hesabu, akashusha hesabu mpaka akafikia mtu mmoja. Na hapo Ibrahim alijua yupo mmoja ambaye ni Lutu. Lakini Mungu akasema kwa sababu ni mmoja, basi tutamwelekeza atoke ndani ya mji huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu tunaona hata katika Kutoka, yeye na mke wake alibaki. Ndugu zangu, ina maana Mungu anaposema anatafuta angalau mtu mmoja, ni kweli kwamba sauti ya Mungu sio lazima iwe ya wengi. Mpaka hapa tumeshapata jibu la swali la kichwa cha somo hili letu. Sauti ya wengi sio sauti ya Mungu, bali sauti ya Mungu hata kama ni mtu mmoja anayetafuta amani na utakatifu ili amuone Mungu. Mungu wetu haangalii idadi, bali anaangalia haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari 17 mpaka 18. Biblia inasema hivi: Musa akawapeleka wapelelezi, watu waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkatazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au kwamba ni dhaifu, ni wachache au ni wengi.
Haleluya. Ndugu zangu, Israeli walipofanya safari kutoka nchi ya Misri, walisafiri wakasafiri, waliposafiri, walipokaribia ng'ambo ya Yordani kule, ikabidi Mungu akamwambia Musa, hebu tuma watu wakapeleleze ile nchi, waende wakaangalia nchi ya Kanani. Je, inafaa kuishi? Je, kunakaa watu wengi? Je, au ni wachache? Wana nguvu kiasi gani? Hebu nendeni. Lakini akamwambia chagueni watu 12 kutoka katika nyumba za mababa, makabila 12 yale, wakachukuliwa mtu mmoja mmoja. Wapendwa, wakafunga safari wakaenda huko. Walikaa huko kwa siku 40 wakitembelea ile nchi. Wapendwa, inaonekana kule walifika salama na walichunguza, wakaiona nchi ni nzuri, wakaona inapendeza, ilikuwa na matunda mazuri, mazabibu, komamanga zilikuwepo, na walijisikia vizuri sana kuwepo kule. Lakini hebu tuangalie kilichokuja kutokea baada ya kwenda kule. Walitakiwa kurudi baada ya siku hizo 40. Tuangalie katika Hesabu 13 mstari wa 32 33. Biblia inasema hivi: wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake kuipeleleza ni nchi inayokula watu wanayoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sikiliza ndugu zangu, tusiwe na tabia ya kujidharau. Wazungu wanaita inferiority, kujiona hatustahili. Ndugu zangu, wametuma watu 12 waende wakapeleleza ile nchi, lakini baada ya kupeleleza wanasema waliona Wanefili. Ni kweli waliona Wanefili. Wanefili walikuwa ni watu wa majitu, madude ya watu, siku hizi wangewaita mabaunza. Lakini hiyo haikutosha kusema kwamba ile nchi haiwezekani, lakini wakakosea sana, wakasema ile nchi inakula watu. Wapendwa, hivi ni nchi gani inaweza kula watu? Nchi inakula watu. Lakini kumbe shetani aliwasababisha wapate nafasi ya wakakatisha tamaa Israeli wale wasipate hata fikra za kusema kwamba wanaweza wakajaribu kwenda huko. Nchi inakula watu. Sasa nchi, mdomo unapanuka hivyo wa nchi, alafu unafunga, watu wanatumbukia. Hapana, inakula watu vipi? Wapendwa, ni ile hali ya kujidharau. Hawakujua kwamba aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Biblia inasema hapa, wakaleta habari, taarifa walioipeleka huko mbele ya mkutano wote wa Israeli. Waliposikia Waisraeli walipiga kelele, wakalia, wakapaza sauti. Biblia inasema wakamnung'unikia Mungu na Musa, wakasema, sasa ilikuwaje huyo Mungu wako Musa kututoa huko? Si bora tungefia huko, hasa kutuleta huku, sasa twende huko kwa hiyo nchi inayokula watu. Hao Wanefili wana wa Anaki hao watatuponyesha. Kwani nimekuwa hivyo? Kwa hiyo taarifa ile iliyokuja iliwadhoofisha sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ile taarifa iliwadhoofisha kwa sababu ndivyo walivyoona wao, walivyoona wao ndivyo walivyosema. Lakini inawezekana ni kweli waliwaona watu wakubwa madude, lakini wapendwa, shetani ni dude. Shetani ni sawa na wana wa Anaki. Kwa nguvu zetu tusingeweza wala hatuwezi, lakini kwa kuwa aliye upande wangu mimi na upande wako ni mkuu kuliko aliyeko upande ule, shetani hana nafasi. Nao wangejua kwamba Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, wa Yakobo, huyu ndiye aliwatoa huko Misri akawapitisha mahali pakavu katika bahari ile. Musa anaambiwa, una nini? Nina fimbo, nyosha juu ya maji. Maji yakajigawa. Wapendwa, maji yalijigawa mpaka ardhi pale ikabaki kavu. Hata huo muujiza waliusahau, wakasahau hata muujiza wa kutembea miaka yote hiyo 40, viatu vyao havikuisha, nguo zao hazikuchanika, hawakuchomwa na miba, hawakuugua malaria. Walipokosa maji walipiga mwamba ukatoa maji. Walipokosa nyama, kware walishuka. Walipokosa chakula, ilishuka mikate, maana ilishuka kutoka juu. Ilikuwa ni muujiza wa ajabu. Mchana wametembea chini ya nguzo ya wingu kuwazuia jua lisiwababui, lakini usiku nguzo ya nuru ilifuatana nao. Hayo yote walifika mahali wakasahau. Wapendwa, ndivyo sisi binadamu tunavyoweza kusahau matendo makuu ya Mungu aliyotufanyia. Ametupitisha katika mambo mengi sana, lakini inafika mahali linapokuja jambo lingine tena pengine la kawaida dogo kulikoni yale yaliyotupita, tunahisi kama Mungu hayupo karibu yetu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Walipoleta taarifa hiyo, ndipo mkutano wote ukalia. Hebu tuendelee, sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi mengi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika ile nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta huku mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi huko Misri? Wapendwa, sikiliza, Mambo makuu yote walisahau, wakaona wake zao watakuwa mateka na wao wenyewe. Sasa kumbe haina maana kwenda, bora hata wangerudi Misri. Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida kuturudisha Misri. Angalieni wapendwa, hao watu pamoja na muujiza wa kuwatoa katika nchi ya Misri, Biblia inasema kwa mkono wenye nguvu kama wanyati, lakini mkono wenye nguvu ule tena wameusahau. Wanasema basi ni afadhali tumtafute Musa tumwache, Haruni tumwache, tuweke mtu mwingine awe akida, yani awe kiongozi kuturudisha Misri. Wapendwa, nani huyu anataka kurudi Misri? Nani huyu aliyeokoka ambaye anataka kuacha wokovu? Wapendwa, oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Twende sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 10. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua mavazi yao. Sikiliza hapa sasa. Wakararua mavazi yao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli, wakasema, nchi ile tuliyoipitia kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi ile, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Haleluya! Hey! Sikiliza sasa, hawa watu 10 wameleta taarifa mbaya kwamba kule hapafai, lakini watu wawili, Yoshua na Kalebu, mtu mmoja babu au mzee Kalebu ambaye ametoka tangu huko Misri, lakini Yoshua ambaye ni kijana ambaye amezaliwa hivi karibuni, yeye wakakubaliana kwamba hapana, tulieni, tulieni. Wapendwa, mimi sikuwepo siku ile wala wewe hukuwepo, lakini mimi nafikiri wakati Yoshua na Kalebu wanasimama katikati ya mkutano, watu wote wameanguka, wanalia, wanasema tulieni jamani, tulieni, tulieni, sikilizeni, sikilizeni habari hiyo jamani, tulieni, sikilizeni, msilie. Nasema sikuwepo, lakini nafikiri wale watu waliwakata macho, waliwatolea macho, wakawaangalia namna hiyo, yaani hawa ni watu gani hawa, wanaleta taarifa ipi? Biblia inasema kwamba waliwasagia meno pale karibu, walitamani hata kushika mawe wawapige wale watu wawili, Kalebu na Yoshua, ambao walileta kuwatuliza kwamba ile nchi inawezekana kwenda. Lakini wakati wamejichanganya, wanataka wachukue mawe, wingu likaonekana kwenye hema ya kukutania. Wapendwa, tangu zamani utukufu wa Mungu ulijulikana kama Shekaina. Utukufu wa Mungu ulikuja katika hali ya moshi, na kweli saa zile za jioni moshi ulishuka kama wingu, ulishukia hema ya kukutania, na chochote kilichokuwa kinatokea kwenye hema ya kukutania kilikuwa kinaashiria sasa wanahitajiwa kuanza safari, kwa sababu walikuwa wakifika mahali wingu likitulia pale, lile wingu linawaletea giza au nuru kwa usiku na giza mchana, likitulia pale, nao wanakaa wanajenga makambi kuzunguka pale.